Ukisoma andiko katika Wakorintho wa pili sura ya 5, nisomee hapo mstari wa 17. Kwa hiyo ili mtu aweze kuona maisha ya Kristo ndani yako, unatakiwa kumkubali Kristo ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, si kwa maneno tu. Bwana Yesu, Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ni mwenye dhambi. Leo hii, ninatubu, napokea, ili Bwana, ni Bwana, na Mwokozi, maisha. Amina. Napiga magoti. Tunaomba hapa, sijui ulikuwa unaumwa, sijui ulikuwa unafanyaje, umepona. Baada ya hapo unaendelea na tabia zako zile zile. Maana mchungaji hakuoni. Mungu hataki hilo. Ubadilike, sio kwa maneno bali na kwa matendo. Vitendo vionekane. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mungu yaonekane katika maisha yako. Kila Yesu alipopita alitenda mema, na wewe popote unapopita tabia njema